Kwa hiyo kitakachojadili hii leo ni umuhimu wa vifungo mbadala. Wakati huu tupo kwenye wiki ya sheria na mgeni wetu hapa studio hii leo ni Anita Sieta. Yeye ni afisa uangalizi huduma za mahakama wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Florence Mavindi bado niko naye kwenye Jambo Tanzania. Njoo bwana. Wakati unasoma taarifa ya habari, miongoni mwa habari ambazo umezisoma ni kuhusu watu Wiki ya sheria pia.
Wiki ya sheria pia.
Tumeona mikoa mbalimbali wameendelea kuadhimisha licha ya kwamba uzinduzi wake na kitaifa anafanyika Dodoma, lakini pia tumeona habari za watu kutishia kujinyonga na kikubwa ni masuala ya wivu wa mapenzi. Lakini katika ripoti ya mwaka jana ya jeshi la polisi, matukio ya mauaji ambayo yaliongoza ni kwenye masuala mazima ya wivu wa mapenzi. Hebu tuanzie hapo tu kwenye jamii, kwa nini matukio haya sana?
Matukio haya yamekuwa mengi ni kutokana na jamii kushindwa kukabiliana na haswa msongo wa mawazo na kukosekana kwa misaada inaweza kuwasaidia watu kukabiliana na matatizo haya. Misaada ya kisaikolojia ni muhimu katika kukabiliana na hali hii. Tatizo la msongo wa mawazo limepelekea wengi kuchukua maamuzi ambayo baadaye anajikuta wametenda makosa ya jinai, likiwepo mojawapo ni hilo la kujaribu kujiua.
Florence Mavindi, nilikuwa pia najiuliza kwa nini inakuwa tatizo sana eh? Mtu anaumia kiasi hicho cha kuamua kwamba bora nife. Kwa nini inakuwa haoni kuachwa na au pengine kuachika ni kitu ambacho kipo duniani? Ni utamaduni wetu labda au ni mentality za watu?
Kila mtu ana namna anavyolipokea tatizo na namna gani anaweza kulitatua. Malezi, mazingira yanayotuzunguka yanaweza akasaidia jinsi gani wewe ukabiliane na tatizo linalokukabili. Kwa hiyo kwa wengi ambapo ameshindwa kupata msaada kuanzia kwenye ngazi ya familia, katika makuzi, ukubwani anapokutana na changamoto nzito, yawezekana wengi hawajazoea kuongea, inampelekea kuchukua maamuzi ambayo yanapelekea katika matatizo hayo kama ya kujiua. Kwa hiyo ni muhimu jamii katika ngazi ya familia tujenge mazoea ya kuongea na mtu kuweza kujieleza na kupata msaada. Hii itatujenga katika kupunguza matatizo ya kisaikolojia.
Lakini tunaona kwamba kampeni za kuvunja ukimya, mtu kuweza kuzungumza zinafanyika sana. Je, ni kusema kwamba kile kiwango cha elimu kuwafikia wananchi kuhusiana na swala zima la kuvunja ukimya bado hakitoshi? Jitihada zaidi inahitajika?
Jitihada zaidi inahitajika kwa sababu tunaweza tukaona hiyo hali ya elimu mara nyingi ziko mjini kuliko vijijini, lakini hata hapa hapa mjini unaweza kukuta kuna mitaa mingine hizi elimu hazifiki. Kwa hiyo jitihada bado inahitajika.
Lakini Florence, mimi naamini wakati mwingine elimu tunapata, sasa wakati mwingine mtu unafanyiwa ukatili unakaa kimya, sijuagi tunaonaga aibu au tatizo ni nini?
Ripoti nyingi mimi naona masuala ya ukatili yanaanzia katika ngazi ya familia. Na unakuta mtu anayekufanyia ukatili ni mtu huyo hapo ndani ya familia au jirani yako. Lakini kuvunja ule ukimya, kusema au hata taarifa imepelekwa mahakamani, vyombo vya dola kuweza kuchukua hatua zake, mtu kuweza kuzungumza, unaona nikisema hivi familia yangu itanichukuliaje? Je, nitaishi vipi na jirani yangu hapa pembeni? Hicho ndio kitu ambacho kwa upande wangu naona kinakuwa kinasumbua watu wengi hasa. Lakini mara ya mwisho unakuja unaona inaleta madhara hasa katika familia.
Ni kweli kabisa, na hayo tumeshuhudia. Tuko kwenye wiki ya sheria. Anita, hayo tulikuwa tunachombeza tu kwa sababu ni miongoni mwa masuala ambayo mnashughulika nayo sana. Lakini kubwa tunataka kuzungumzia masuala ya umuhimu wa vifungo mbadala. Tunaposema vifungo mbadala tunamaanisha ni vifungo vipi?
Katika nchi yetu ya Tanzania na haswa chini ya idara ya huduma za uangalizi tunasimamia sheria mbili ambayo ni sheria ya huduma kwa jamii ya mwaka 2004 2002 ambayo pia na sheria ya probation au mabadiliko ya kitabia. Sheria hizi zinatoa mwongozo wa vifungo mbadala. Na vifungo hivyo mbadala chini ya sheria hizi viko tofauti katika utekelezaji wake. Sheria ya Uangalizi wa tabia, mfungwa anafungwa kifungo cha nje ndani ya mwezi mmoja mpaka miaka 3, anapata tu ushauri na kuangalia mwenendo wake, ambayo hasa ndo tunaenda kwenye hayo mambo ya ushauri na saa nasihi ili kuendelea kumjenga mtu. Lakini hiki kingine, mtuhumiwa au mfungwa anatumikia jamii yake kwa kutoa nguvu kazi. Kwa hiyo ile adhabu inaisaidia jamii kwa kupata nguvu kazi, lakini pia yeye mwenyewe katika kujirekebisha kitabia. Hizo ndo sheria mbili ambazo tunazisimamia katika kuangalia hili swala la vifungo mbadala.
Kwa hiyo ina maana mtu anaweza akafungwa kifungo cha nje lakini asiwe anafanya zile shughuli za jamii.
Ndio.
Na anakuwa anafanya nini hasa?
Mtu wa namna hii anapewa hii amri na mahakama na anakuwa chini ya afisa wa usimamizi ambaye ndiye atakayempangia ratiba. Mara nyingi huwa tunaangalia aina ya kosa alilolifanya, athari yake yeye mwenyewe aliyoipata, ndipo unaweza kumpangia kuhudhuria mara moja kwa mwezi au kila wiki mara moja, akiendelea kupata ule ushauri ili kumjenga kitabia. Lakini tunaenda hatua zaidi kuendelea kumtembelea nyumbani, kuishirikisha jamii yake, kumsaidia katika kubadilika.